Okay, straight na kuchukua na kupeleka Marekani ambapo tunakutana na moja kati ya watu maarufu by the way wa muda mrefu, Nick Cannon, ambaye jina lake kamili ni Nicholas Scott Cannon, ambaye huyu jamaa tunamfahamu kama rapper, lakini pia kitu ambacho ulikuwa ufahamu, Nick Cannon pia ni moja kati ya watangazaji wa television wazuri sana, bila kusahau pia ni actor kutokea upande wa Marekani. Mpaka sasa hivi Nick Cannon ana miaka 42, na taarifa ni kwamba Nick Cannon anatarajia mtoto wake wa 12 na mpenzi wake ambaye ni Alyssa Scott, ambaye atakuwa ni mtoto wa pili baada ya mtoto wake wa kwanza ambaye alikuwa anafahamika kwa jina la Zen kufariki akiwa na matatizo ya kansa ya ubongo akiwa na miezi 5 tu. Sasa Nick Cannon ni baraka kwake tena kwa kupata mtoto mwingine na huyu binti, kwa sababu soon atakuwa baba kwa Alyssa Scott. Na sasa hivi inasemekana kwamba Nick Cannon ni moja kati ya wanaume ama rappers ambao wana watoto wengi zaidi kwa upande wa Marekani. Kibongobongo tukiileta hii hapa ni kama wasanii wetu wanakataa ama wanakimbia mambo za kuwa na watoto, lakini kwa wenzetu imekuwa kama ni blessing sana. Tunaona mtu kuwa na miaka 48 na kuwa na watoto 12. Hiyo ni kitu ambayo kitanzania Tanzania mtu anaweza kaona ni kitu cha ajabu sana, lakini kwa Marekani hii ni baraka. Na kupitia akaunti ya Alyssa Scott ameweza kuandika kwamba hii ni miujiza na baraka, kwa sababu natarajia mtoto wangu na Nick Cannon ambaye ni mpenzi wake kwa sasa hivi. Though sio watoto 12 wametoka kwa Alyssa Scott, lakini Nick Cannon ameonekana kuwa ni baba ambaye anajali watoto wake, na though amekuwa akizaa na wanawake tofauti tofauti, lakini he don't care kwa sababu anaonyesha caring kwa watoto wake na wanawake ambao ameweza kufanikiwa ama kubarikiwa kupata nao watoto. Dondosha komenti yako hapo, unahisi msanii gani mwingine kitanzania Tanzania unadhani ana watoto wengi zaidi kwa upande wa hip hop pamoja na Bongo Flava? Dondosha komenti yako hapo, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Bongo Plus TV, Instagram tunajulikana kama Bongo Plus TV. Mimi natumia LLCK, ukinifollow pia utakomentisha kinoma noma. Sasa hivi niseme thank you for your time, endelea kuwa na sisi kwa habari, burudani na matukio.